Dili la mchezaji na kipa wa Aston Villa Emi Martinez Dibu limeweza kufeli la mchezaji huyo kuhakikisha kwamba anaweza kujiunga na miamba ya Manchester United, na dili hilo limeweza kufeli mara baada ya klabu hiyo ya Manchester United kuweza kukamilisha dili la mchezaji ama goalkeeper aliyekuwa akikipiga katika timu ya Royal Antwerp ambaye anajulikana kama Senne Lammens, ambaye goalkeeper huyo ndo kwanza mdogo sana akiwa na umri ambao hata miaka 23 hajaweza kufikisha, lakini Man United imeweza kumchukua kipa huyo na kumwacha Emi Martinez ambaye ana uzoefu mkubwa wa ligi ya EPL, ambaye pia amewahi kucheza katika klabu ya Arsenal, lakini pia kuwa goalkeeper wa dunia kwa mwaka 2022. Kwa hiyo dili hilo limeweza kufeli mara baada ya goalkeeper huyo kuweza kutua katika viunga hivyo vya Manchester United. Na Manchester United imetumia takriban euro milioni 21 plus milioni 5 ambazo zitakuwa kama add-ons ama nyongeza ili kuhakikisha kwamba zinaweza kumnasa mchezaji huyo ambaye tayari ameshakwisha kutia saini katika timu hiyo ya Manchester United. Kumbuka tu United ikisumbuliwa sana na goalkeeping ambapo wake Altay Bayindir, lakini pia Andre Onana wamekuwa ni fanya makosa mengi sana kiasi kwamba hawamridhishi ambaye ni kocha wa sasa hivi wa klabu hiyo ya Manchester Ruben Amorim, na hivyo kuanza kutafuta goalkeeper mwingine, na aligonga milango sehemu nyingi akiwepo Gigi Donnarumma, Emi Martinez pamoja na huyu wa sasa Senne Lammens, lakini hao wawili Gigi Donnarumma ilishindikana tangu hapo awali, lakini kwa Emi Martinez mwisho wa siku sasa dili limeweza kushindikana na hatoweza tena kutua katika klabu ya Manchester United. Hivyo Manchester United bila Emi Martinez, na pia Emi Martinez ataendelea kubaki katika klabu yake ya Aston Villa ambayo hapo mwanzo iliweza kugomea dili hilo, lakini mwisho wa siku ilikubali na klabu ya Manchester United ikawa ikijaribu kufanya mazungumzo ya pande zote mbili, kwa maana kwamba kwa upande wa Royal Antwerp, lakini pia kwa upande wa goalkeeper huyu Aston Villa Emi Martinez, lakini dili ambalo liliwahi kutiki haraka lilikuwa ni la goalkeeper wa Royal Antwerp, hivyo goalkeeper huyo akawahi kutua klabuni hapo haraka na hivyo kuondoa ulazima wa goalkeeper Emi Martinez kuweza kutua katika viunga vya Carrington pale katika jiji la Manchester ya Manchester United.